Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nilete neno tukaweze kushiriki pamoja masaa. Ninatumai kwamba utabarikiwa mahali popote unaponitazama. Katika nyumba yako unanipata labda through YouTube, labda kwa Facebook Live ama katika television ya JLI Network. Mungu wa mbinguni akubariki kwa jina la Yesu. Nataka kuongea kuhusu nguvu ya kitovu. Ezekiel mlango wa 16, tusome kuanzia aya yake ya pili mpaka aya yake ni ya 5. Inasema hivi: wewe mtu uwajulishe mji wa Yerusalemu machukizo yake, uambie kuwa mimi Bwana Mwenyezi Mungu na uambia Yerusalemu, kwa asili wewe ulisaliwa katika nchi ya Kanani, baba yako alikuwa Mwamoni na mama yako alikuwa Mwauti. Mstari wa 4, siku ile uliposaliwa kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji, haukuoshwa kwa chumvi, wala haukuvishwa nguo ya kitoto. Hakuna aliyekuonea huruma na kufanyia mambo haya, hakuna aliyekupenda. Bali siku ile uliposaliwa ulitupwa huko mashambani, kwa sababu siku uliposaliwa ulichukisa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So maandiko yanatuambia ya kwamba wakati wewe uliposaliwa, wewe ambao unaniona siku ya leo, ya kwamba ulisaliwa katika nchi ya Kanani. Sasa katika Kanani kule, labda ni hapo kwenu bara, mahali ambapo unajua kwenu uliposaliwa, maana kila mmoja anajua kwao, ya kwamba uliposaliwa siku ile mama yako alikuwa Mwamori na baba yako alikuwa Mwauti. Mama yako alikuwa Mwamori na baba yako alikuwa Mwauti. Kwa hivyo ya kwamba mama yako alitoka katika kizazi kingine na baba yako alitoka katika kizazi kingine. Inawezekana labda ni kabila moja, lakini walitoka katika jamii ambayo ni tofauti. So katika ile jamii kuna jina la ile jamii mama yako alitoka, na katika baba yako alitoka kuna jina la baba yako mahali alitoka. So wanasema ya kwamba uliposaliwa wewe, baba yako na mama yako walikuwa ni jamii tofauti, lakini wewe uliposaliwa kitovu chako hakikukatwa. So nataka uelewe ya kwamba nguvu ya kitovu inafanya kazi yake. Iwapo wewe unanipata siku ya leo ya kwamba unaishi, unafaa ukae chini ujiite kwa mkutano, na kale ka mkutano unajiita ujiulize, mama yangu aliyenizaa alinisaa akitoka familia aina gani? Baba yangu aliyenizaa alinisaa alitoka katika jamii gani? Maana maandiko yanasema ya kwamba naye uwajulishe watu hawa, maana vile waliposaliwa kuna mahali baba yake na mama yao walitoka, lakini kitovu yake haikukatwa. So kitovu unapoenda katika hospitali, mtoto akiwa anasaliwa, ile kitovu mama mwenyewe hawezi akakata ile kitovu. Ile kitovu ya yule mtoto hawezi akachikata mwenyewe. Inahitaji kukuwe na daktari anayejua siri ya kuweza kukata ile, ili akaweze kukaa mtoto ambayo ni mtoto hata kufa. Maana usipokatwa kitovu yule mtoto ufa, kwa sababu unakuta kwamba ile damu itarudi ndani na itaua yule mtoto. So lazima kukuwe na daktari ambaye anayejua jinsi ya kukata ile kitovu na akifunge, ili isije tena ikaleta maafa kwa ile mtoto. So nataka kusema nini, mtu wa Mungu unanipata siku ya leo, ya kwamba uliposaliwa ulisaliwa vizuri, lakini usipopata mtu ambayo anaelewa siri ya kiroho akaweze kukutenganisha na kitovu uliyosaliwa, utaishi maisha ya mama yako aliyekuzaa. Usipopata mtu ambayo anajua siri ya kiroho, ambapo ninaongea ni watumishi wa Bwana, ili akaweze kukuweka huru kutokana na kitovu ya baba yako, basi yale maisha baba yako aliyelelewa nayo na wewe pia utalelewa. So kitovu ni nini? Ni kitu ambacho kinakuunganisha na familia. Sasa ni damu ile ambayo iko ndani yako ndiyo inakuunganisha na familia yenu. Kuna kitu ambacho kinakuunganisha, pride. So damu ile inapokuunganisha na familia ile, usipopata mtu anayejua, hebu niseme hivi, wachungaji tuko wengi sana, lakini si wote ambao Mungu amewapatia uwezo wa kuvunja madhabahu. Sio wote ambao wamepatiwa nguvu ya kuona unabii.
Si watu wote ambao wamepewa uwezo wa kukutenganisha, maana kila mmoja ameitwa katika calling yake. So lazima uangalie ya kwamba mtu wa Mungu, mimi ninafaa nifanye nini? Inamaanisha utafute mtu ambayo anajua siri ya kitovu akakutenganishe. So kila ambacho kinakuunganisha na wazazi wako lazima uhakikishe ya kwamba nimejua ni nini ambacho baba yangu ako nacho. Baba yangu alizaliwa na nani? Lazima uangalie hiyo. Na mama yangu alizaliwa na nani? Iwapo baba yake amefanikiwa, mama yake aliyemzaa na baba yake walikuache? Iwapo mama yako amefanikiwa, basi rudi kwa nyanya yako aliyezaa mama yako, maisha yake ilikuwa aje? Iwapo wale watu mahali jamii ya mama yako anatoka ni watu wa kung'ang'ana, wewe usipokatanishwa na hiyo kitovu, kama wewe ni msichana, utaishi na maisha ya nyanya yako na utaishi na maisha ya mama yako aliyeishi. Kama mama yako alikulea kwa njia ya ukahaba, na wewe itabidi ukue kahaba ulee watoto wako. Iwapo wewe mama yako alikulea kwa sababu ya kufulia watu nguo ili ukaweze kuishi, inabidi na wewe ufulie watu nguo ili na wewe ukalea watoto wako. Iwapo mama yako ndiye alikuwa anakununulia mavazi, itabidi pia vile vile ukaweze kununulia watoto wako mavazi kupitia nini? Ile vibarua ambapo wewe unafanya. So nataka kusema nini? Lazima uangalie mtu wa Mungu, mama yako na baba yako walikuchacha dunia hii, maana kitovu yako inatokana na hiyo. Kwa hivyo kama wewe huna kazi, kabla hujaanza kusema hakuna kazi Kenya ama hakuna kazi mahali kwingine, kwanza angalia kwanza mama yako. Kama wewe ni msichana, mama yako alikuwa anafanya kazi gani? Wewe umesoma, lakini mama yako che hakusoma, but mama yako alikuwa anafanya kazi gani? So usipotenganishwa na kitovu, licha kwamba umesoma sana, unaongea Kisungu kuniliko, basi utakosa kazi kwa sababu ya kwamba mama yako hakupata kazi. Iwapo wewe ni kijana unanipata, baba yako hakuweza kukua na kuendelea kwa sababu hakusoma. Na wewe ambao umesoma, usipotenganishwa na hiyo kitovu, kisungu yako mtu wa Mungu nakwambia kwamba utaongea kisungu ukipepa magunia. Kwa sababu ya nini? Mungu aliyenena neno hili ili utenganishwe na kile kitovu, alikuwa anajua ya kwamba kitovu kiko. So kitovu inafuatana na tabia ya baba yako ama tabia ya mama yako ama mazingira ya baba na mama vile walivyokulelea. Pia usipotenganishwa na hiyo kitovu ya wazazi wako, itabidi na wewe utalelea watoto wako the same same channel. Bwana Yesu sana. So lazima uangalie mtu wa Mungu, wewe mzazi wako ni aina gani? Kama wewe ni mchungaji unanipata siku ya leo, lazima uangalie ya kwamba wewe kitovu chako cha huduma kimetokana na wapi? Yule mchungaji ambaye amekukuza katika huduma, maisha yake ya kuacha katika huduma, alimalizaje huduma wake? Huduma wake uko namna gani? Maana kama alimaliza vibaya huduma, na wewe utamaliza vibaya, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ni kitovu. Wewe kitovu yako ya huduma imetoka na wapi? Imeendaje? So kama ni kitovu kibaya, itabidi ukatanishwe na mtu ambaye aliye na uwezo na ujuzi wa kukatisha vitovu. Bwana asifiwe sana. So in the book of that is Ezekiel 16 verse 44, sikia vile nakula watu. Verse 44 inasema hivi: wewe Yerusalemu, mtu akitaka kutumia metali juu yako atasema kama baba kama mama alivyo ndivyo binti yake alivyo. Kwa hivyo vile binti alivyo, binti ni mtoto wa kike. Jinsi alivyo yule mtoto wa kike, mama yake the same same ako hivyo. Na niseme hivi, hii kitovu ijui wewe ni nani. Hata kama umesoma unaongea Kisungu sana, hata kama unaongea leo ninaongea na wewe ukiwa Amerika, kitovu haikujui uko Amerika, kitovu haikujui uko Saudi Arabia, kitovu haikujui kama uko Kenya. Kitovu kinaangalia bloodline. Kwa hivyo kitafuatana na wewe hata kama utahubiri kama mimi. Iwapo siwezi nikakatanishwa na kitovu ya kwetu, kitovu mimi nimetoka ni kitovu ya ulevi. Iwapo sitatenganishwa na ile kitovu, basi nitakuwa ninatumikia Mungu na bado ninakunywa pombe. Why? Maana kwa sababu kitovu ya kwetu ni ya pombe. Kwa hivyo hiyo iogopi mimi ati ni mtume. Hapana. Kitovu iogopi nani? Kile kinachoogopa ni mtu anayejua siri ya kuweza kukombolewa, na atakombolewa kufanya nini? Aende kwa madhabahu ya Mungu ya mtu ambaye anayejua siri ya kukatanisha kitovu, na aende pale apeleke dhabihu yake ili Mungu akaweze kumkomboa. Maana huwezi ukakatanishwa na kitovu pasipokuwa na wembe, na wembe si ya bure, wembe ni pesa inaenda kwa duka ununue. Kwa hivyo inamaanisha Ya kwamba naye pia ukitaka utenganishwe na kitovu ya kiroho, itabidi uende kwa kuhani na uende na dhabihu yako ya kupendeza moyo wako. Dhabihu ni kitu ambacho kinachouma moyo wako, ili uende umpatie yule mchungaji akanunue wembe wa kiroho, akatanishe hiyo kitovu ya ambapo mama yake hakufanikiwa, akatanishe hiyo kitovu ya ambapo baba yake hakufanikiwa, akatanishe hiyo kitovu ya kwamba watu wa kwenu hawaolewi, akatanishe hiyo kitovu ya kwamba watu wa kwenu hawafanikiwi kwa ajili ya mambo na kazi, ya kwamba akutenganishe hiyo na kitovu watu wa kwenu ambao hawakuokoka, wewe Mungu akutenganishe, kwa sababu utakapoenda kwa nabii ambaye anayejua siri hii akutenganishe na hiyo kitovu. Sikia in the book of Psalms chapter number, tunapomalizia Psalms chapter number 4, Zaburi mlango wa 4, tusome mstari wa 5, nasema toeni dhabihu zilizo sawa na kutumainia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapotoa dhabihu, unajua hapa ndio watu wengi hawaelewi. Anafikiria anapotoa dhabihu anasaidia pasta. Ningependa nikwambie hivi mtu wa Mungu, unapotoa dhabihu yako, madhabahu mazuri huyasaidii, bali madhabahu mazuri yanakusaidia wewe. Kwa hivyo unapotoa dhabihu kwa mbele za Mwenyezi Mungu, ile madhabahu inakupigania, inakutenganisha na kitovu ya kwenu. Sasa unaanza kuendelea na maisha yako. Wakati Samueli alipozaliwa, ilibidi apelekwe kwa madhabahu ya Mungu, atenganishwe na kitovu ya kwao, atumikie Mwenyezi Mungu. Hello somebody. So lazima uelewe, Yesu alipozaliwa, ukisoma Luka chapter number 2 verse 23, inasema ya kwamba naye Yesu alipozaliwa, hebu tusome, usione kama ni maneno yangu. Luka chapter number 2 mstari wake wa 23 inasema hivi. Nafikiria uko na Biblia yako mahali pale. Inasema hivi, Luka chapter number 2 mstari wake ni wa 23. Nasema hivi, katika sheria ya Bwana imeandikwa kila mzaliwa wa kwanza wa kiume atawekwa wakfu kwa Bwana. Pia wewe kwenda ile watoe sadaka hii, sadaka huwa wawili na makinda wawili na njiwa, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mambo ya kusema nimeokoka, ya kwamba hakuna haja, nimeshatenganishwa, hiyo ni uongo na hiyo ni kutumia maandiko vibaya. Maandiko yanasema ya kwamba na akapelekewa njiwa na akapelekewa ua kanga pamoja na dafu, akapelekewa mbele ya Mwenyezi Mungu kulingana na sheria ya Musa. Lakini Kristiani wa leo walibadilisha sheria, wanasema ya kwamba hiyo ni ya wachungaji, wanasema ya kwamba hiyo si yetu. Na ndio maana watu wa Mungu tumeteseka. Ni vyema ukatishe kitovu chako, peleka dhabihu yako iliyo ya kupendeza moyo wako, ili ukapeleke kwa kuhani anayejua siri ya kuvunja madhabahu, anayejua siri ya ukombozi, anayejua siri ya kutenganisha, na utawekwa huru katika jina la Yesu. Namba yangu ya simu iko pale 0717 35 8579. Ukipiga hiyo namba nitakuelekeza zaidi, maana sina muda wa kuendelea na ibada because of time. Kipindi kile nimepewa ni muda mfupi because ya kwamba sijapata wifi. Kwa hivyo ningependa nimalize ibada hii nikisema Bwana akubariki. Wednesday, Thursday na Friday kuja kanisani, tuko na ibada ya ukombozi na unabii, na Mungu atakutenda mema. Na siku ya Jumapili pia tuko hapa Mombasa. Kwa hivyo ni vyema uchukue nafasi ukuje kanisani, na Bwana wa mbinguni atakubariki. Tunapoomba, Baba, katika jina la Yesu nabarikisha mtazamaji huyu. Bwana amenipata katika television yake, wengine wananipata katika Facebook, wengine katika YouTube. Nawaombea amani, nawaombea ushindi, nawaombea baraka, wakabarikiwe, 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 na watenganisha na kila kitovu yote ya ukoo iliyowatesa Bwana, wanang'ang'ana maisha kwa sababu ya kitovu, ikakatike kuanzia siku ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana wabariki, Bwana watende mema. Wana JLR Network, Mungu awabariki na watende mema. Facebook my friend, Mungu awabariki na YouTube wote. Bwana watende mema in Jesus name.